Na Abigaili aliyekuwa mke wa Nabali na Karmeli. Mstari wa 6. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisoroneka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na bibi zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati kama huu tunamwabudu Mungu, lazima tujue kuna kitu tunahitaji. Haleluya. Hauwezi ukamwabudu Mungu bure. Lazima kuna kitu kinakukula akili. Bwana asifiwe sana. Lazima kuna kitu unahitaji Mungu kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema nini? Ya kwamba Daudi alikuwa na kikosi kama mimi na nyinyi. Haleluya. Kama sisi na apostle. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Biblia inasema nini? Ya kwamba walitoka kuelekea vita. Amen. Wakaenda kwa vita na kikosi chake. Na Biblia inasema nini? Ya kwamba walipokuwa wakipigana kule nje, tazama maadui wamekuja kwa nyumba zao. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unakumbuka mambo na familia. Yaani wewe uende ukatafute hela kazini, alafu ukirudi jioni upate ya kwamba yaani mke wako na watoto na mali yako imeshikwa mateka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema nini? Haleluya. Nahitaji tuombe Mungu. Hiyo maandiko inatutia nguvu, tuombe Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba yaani watu walilia wakaisha nguvu. Haleluya. Yaani walilia nguvu zikaisha. Katika hiyo hali walipomaliza kulia wakamgeukia Daudi kiongozi wao, wakasema wewe unastahili ugongwe mawe, maana wewe ndio umefanya tufanyiwe haya. Bwana asifiwe sana. Sasa wakasahau kwamba yeye ni kama wao. Haleluya. Ila ni kiongozi wao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama kanisa viongozi tunastahili kuomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Hatustahili kumwangalia kiongozi wetu tu, tunastahili tumwabudu Bwana. Haleluya. Tunastahili tujitoe, tunastahili tujipange kwa chochote kile ambacho kinatokea. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema nini? Yaani Daudi alisikia amesoroneka. Haleluya. Yaani yeye amenyang'anywa kama wao. Na Biblia inasema kwamba badala waketi chini waongee vile wanaweza fanya, walisema baada ya kulia sana, baada ya kushindwa na kulia, walisema Daudi anastahili agongwe mawe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninahitaji sisi kama viongozi twende mbele za Bwana. Haleluya. Ukamwinulia Bwana mikono, ukaseme kama Daudi, ingawa amenigeukia, lakini Biblia inasema alimwambia Bwana, alisema patiwe ile kinanda yake, akamwimbia Bwana, akamuuliza Bwana, niwafuatilie ama niwachane na wao? Biblia inasema nini? Ya kwamba alipochukua hiyo gitaa yake, alipomwabudu Bwana, Bwana alimwambia waendee watu wake, hakika utawapata. Asubuhi ya leo naomba mtu akainua mikono yake ukamwambia Bwana, ingawa nimeteseka, ingawa watu wamenigeukia, ingawa wanataka kuniua, ingawa wameninukia, kama familia nitaendelea, nitajitia nguvu katika Bwana. Biblia inasema Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Inulia Mungu mikono yako, ambia Bwana, asubuhi ya leo Bwana ukanitie nguvu, Bwana ukanitie nguvu. Inua sauti yako mbele za Bwana, shangilia mbele za Bwana, ambia Bwana, katikati ya hiyo mateso Bwana nitajitia nguvu katika jina lako Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi. Wamenigeukia, wanahitaji kunimeza, wanataka kunigonga mawe, wamenigeukia. Badala tuketi chini tupange vile tunaweza kufanya kwa ajili ya kupigana na maadui, lakini basi wanasema Daudi agongwe mawe, lakini yeye alijitia nguvu mbele za Bwana. Ndugu zangu, dada zangu, siku ya leo ukajitie nguvu katika Bwana, ingawa unateseka, ingawa unapitia mambo Akamfurahisha Bwana. Biblia inasema nende, akamwambia nenda utawapata, nenda utawapata. Asubuhi ya leo kilichopotea, kilichokutesa kitabadilika, mambo yatabadilika. Ambia Bwana akabadilishe maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nahitaji mtu ambaye amevunjika moyo. Sisikii sauti ya watu wanaomba. Haleluya. Nataka niwaambie, Biblia inasema nini? Ya kwamba wale watu walilia wakaisha nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wewe unasema nimeomba sana, unasema nimeteseka sana. Haleluya. Biblia inasema nini? Ya kwamba baada ya kulia sana, baada ya kuwa hawana nguvu za kulia tena, waliamua kumgonga kiongozi wao katika mawe. Lakini asubuhi ya leo hatutachukua mawe, tunageukia Bwana, tunageukia Bwana. Biblia inasema Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Asubuhi ya leo kama kiongozi, asubuhi ya leo kama muumini, ninaugeukia Bwana, ninageukia Bwana. Geukia Mungu wako, ambia Bwana akupiganie, ambia Bwana Yesu apiganie kanisa, apiganie kiongozi, apiganie apostle aliyeitwa kwa ajili ya huduma hii, ajili ya huduma hii. Ambia Bwana jambo, ambia Bwana badala ya kumgeukia tukampige mawe, ambia Bwana Yesu akamtie nguvu, akamtie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kila silaha zote, kila nia zote, kila mipangilio ya kuzimu haina uwezo katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Kwa hiyo inasema Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Asubuhi ya leo muinulie Bwana mikono yako juu. Inua mkono wako juu. Ambia Bwana nitie nguvu. Inua sauti yako juu na mkono. Nataka kuona mkono wako juu. Ninataka kuona mkono wa kila mmoja juu.